Bwana we, kazi hii iliishia hapa ambapo Maki alikuwa akimbembeleza bibi ambaye ni Priska, akimwomba msamaha juu ya yote ambayo ametokea na akiomba tena nafasi nyingine ndani ya moyo wake ili tu aweze kufanya naye maisha, kwa sababu ndiye mwanamke ambaye amemwona sasa anafaa kuishi naye. Lakini kwa upande wa Priska alimwambia samahani kwa sababu tayari umeshachelewa, mimi tayari ni mali ya mtu mwingine. Yaani kwamba ni wiki tu moja baada ya kuwa lile jambo limetokea, tayari Priska alikuwa kashavalishwa pete ya uchumba. Na hayo maamuzi pia Priska ameyafanya kwa haraka sana. Maki aliendelea kulalamika, haiwezekani, haiwezekani, yani tuna wiki moja tu tumegombana tayari ushavalishwa pete ya uchumba. Akamwambia sasa ndo habari ndo hiyo, pete ndo hii hapo kidoleni kama unavyoweza kuiona. Yani wewe uliposema cha nini wenzako walikuwa wanauliza watakipata lini. Bwana Priska aliondoka kwa kumtishia na kuendelea kumlingia bwana mkubwa. Bwana wewe, bwana Maki baadaye sasa ikabidi amfuate rafiki yake Priska ambaye ni Angel. Kumbuka wanafanya kazi katika ofisi moja, akaenda kumuomba, bwana naomba uongee na rafiki yako. Lakini naye Angel pia naye kwa sababu alikuwa mpendi kabisa Maki, alimwambia mimi siwezi kukusaidia tu bwana, wewe kama unaweza tu ondoka, kwa sababu sina msaada wote ambao naweza nikakupa. Bwana Maki tu alibakia akishangaa na kuendelea kulialia hapo, huku akiendelea kumbembeleza kwamba kama inawezekana basi unaweza kuongea naye rafiki yako. Lakini Angel naye pia alimkataa akamwambia siwezi kuongea naye, wewe nenda katafute muda utaongea naye atakuelewa, mimi siwezi kukusaidia kwa jambo lolote lile, na isitoshe nina kazi, naomba unipishe tu hapa niendelee na kazi zangu. Sasa Maki bwana ikabidi tu aondoke kwa sababu hakukuwa na namna nyingine bwana. Alirudi nyumbani katika hali ya mawazo sana na msongo mkubwa sana kichwani, wa mawazo ambayo hayakuwa na majibu. Baadaye tunamwona rafiki yake hapa alikuwa amekuja kuweza kumtembelea. Of course Maki alikuwa katika wakati mgumu sana kwa sababu alikuwa anaamini katika nafsi yake ya kwamba hakuna mwanamke mwingine ambaye anaweza kaja kaishi naye, kwa sababu wanawake wote aliamini kwamba ni wanawake ambao wana tabia moja tu ile ile ya uhuni. Baadaye sasa mara baada ya kuwa amefika rafiki yake hapa, Maki alianza kujieleza akasema, samahani sana rafiki yangu, nilidharau ushauri wako ambao ulionipa kwamba nisizania kwamba wanawake wote ni wanafanana tabia zao, na ni kwamba niweze tu kusema kwamba sijaujua wakati ulio sahihi, hivyo uharibifu tu umenijia ghafla na nimejikuta niko katika wakati mgumu sana, kwa sababu huyu mwanamke ambaye ninaona sasa ninaweza nikafanya naye maisha tayari ameshakuwa mchumba wa mtu mwingine. Rafiki yake bwana alishusha pumzi sana, kwa sababu aliona tayari rafiki yake hana namna nyingine ya kufanya zaidi ya yote tu alimshauri kwamba aendelee kubembeleza. Sasa tunamwona Maki hapa alikuwa amechukua simu ili aweze kumpigia bibie, na alivyojaribu kumpigia bibie bwana, kumbe alikuwa yuko na huyu mchumba wake ambaye si mwingine ni Endu. Aliona simu yake ikiita, hivyo ilibidi aweze kuichukua na kuweza kuangalia nani ambaye amepiga. Aligundua kwamba ni Maki. Hivyo sasa kwa hasira tu na kuweza kumtishia, ilibidi aipokee. Sasa akamwambia, hey, unasemaje? Unasemaje? Unataka unisumbue ili iweje sasa? Mimi niko hapa na mchumba wangu sasa tumekaa tunapiga maisha. Unatupigia simu ili iweje? Nishakwambia usinipigie simu, usinitafute. Akakata simu na baada hapo akaiweka. Lakini siku zote wanakwambia kwamba ya kipenda roho ula nyama mbichi. Bibie basi alikuwa anafanya tu hivi ili kuweza kumuumiza Maki. Maki naye bwana alikuwa katika msongo mzito sana wa mawazo na hakuwa na namna nyingine ya kuweza kutoka katika hiyo hali. Bwana kesho yake asubuhi tu bwana akawa ameenda nyumbani ambako anakoishi bibie Priska na rafiki yake ambaye ni Angel. Priska alikuja na kumuuliza umefuata nini hapa nyumbani? Bwana Maki alikuja na kuanza kumuomba bibie, akapiga na magoti kabisa, akamwambia samahani, yani nilitenda vitu ambavyo sikuweza akujua na kutendea kitu gani mtu kama wewe mwenye thamani katika maisha yangu. Priska alimwambia umeshapoteza muda na siwezi kuongea na wewe. Maki alimwambia tafadhali, nafasi moja, nafasi moja tu ya mwisho, naomba unisikilize. Yani mimi ni kama mtoto tu, kwa hiyo usikate mkono mtoto anapoweza kuuchafua. Naomba unisamehe, naomba unisamehe sana mpenzi wangu. Maki bwana alijieleza, lakini Priska bwana aliondoka na alimwambia rafiki yake, siku nyingine usije ukaniita mimi akija huyu mtu hapa, tafadhali naomba msaidie kuondoka, naomba msaidie kuondoka. Bwana wewe Priska bwana alirudi ndani, kama unavyoweza kufahamu kwamba anampenda sana Maki, lakini yote haya ameweza kuyafanya tu katika mfumo wa hasira, jambo ambalo lilimweka katika mawazo mazito sana na amejikuta tayari ameshaingia kwenye uchumba na Endu, lakini yote tu ni katika hasira, na ndio maana nakwambia siku zote hasira hasara. Bwana, kama unavyoweza kufahamu Priska alikuwa akilia sana chumbani mwenyewe. Sasa hii ni siku nyingine tena, hapa wako ofisini bwana. Maki bwana akamshika mkono akamwambia, tafadhali ninaomba basi hata tupate tu nafasi ya kuongea, kama siwezi kupata nafasi katika moyo wako kwamba tayari nimeshaweza kuchezea hiyo nafasi, ninaomba tu basi, naomba tafadhali, naomba unisikilize, naomba tupate nafasi hata moja tu ya kuweza kuzungumza mara moja tu, tuweze tu kuachana kimfumo huo. Bwana Priska alimsikiliza na baada ya hapo bwana Maki alimuomba basi wapate nafasi ya kuweza kuzungumza. Baada hapo Priska aliondoka na bwana Maki bwana alibakia tu katika hali hii hapo ya kukosa majibu afanyaje. Tunamwona Priska hapa bwana alikuwa tayari amesharudi nyumbani. Sasa baada ya hapo alikuwa anajiuliza afanyaje sasa, je, aende kwa Maki?
Akawa amekuja rafiki yake ambaye ni Angel na kuweza kupiga naye stori mbili tatu, lakini bwana Priska alikuwa katika hali ya mawazo sana. Isitoshe kwamba anampenda sana Mark, lakini tayari ameshavaa pete ya uchumba ya bwana Endu. Akamwambia niko katika msongo wa mawazo, yani sielewi, ni kwamba ninaenda kufunga ndoa na Endu, lakini moyoni mwangu nampenda Maki, yani nampenda Maki kwa kweli. Rafiki yake alishangaa na kumwambia sasa mambo gani haya unaleta sasa hivi? Maki si amekusaliti zaidi ya mara mbili, unashuhudia kwa macho yako. Akamwambia ndiyo naelewa, lakini sasa nampenda Maki, nashindwa kujizuia. Akamwambia huu ni uchizi, hiki unachokileta sasa hivi ni uchizi, na sitaki tena kuona ukinisumbua kwa lolote lile, sitaki tena nikusikia unasumbua sumbua hapa mama unalialia. Akaondoka kwa hasira, kwa sababu aliona sasa anachokileta huyu bibie ni kuzinguana hapa, yani kwamba tena anampenda mtu ambaye aliweza kumzingua. Mara ghafla hapo bwana, kuna simu ikawa imeita, akawa ameipokea na alikuwa amepiga ni Maki. Akamuuliza, hey baby, uko wapi? Akamwambia niko nyumbani. Akamwambia basi sawa, nitakuja hapo nyumbani ili tuweze kuzungumza yote ambayo unayotaka kuweza kuniambia. Basi baada ya hapo akawa amekata hiyo simu na akawa tayari amejiandaa kutoka. Sasa tunamwona hapa yuko kwenye gari, alikuwa anaongea na bwana Endu. Endu alimwambia vipi lakini, na ghafla bwana akawa amepokea simu ambayo ilikuwa ni SMS kutoka kwa Maki, akamwambia mimi niko nyumbani na kusubiria. Sasa tunamwona bwana Endu hapa akamwambia basi baby, kwa heri. Walikuwa wametoka bwana mgawani kuweza kupata chakula cha jioni. Kama unavyojua bwana Endu tayari ameshakuwa sasa ni mchumba wa huyu bibi ambaye ni Priska. Sasa tunamuona hapa Maki sasa akiwa yuko nyumbani katika msongo mzito vile vile wa mawazo, yani hajui kwamba mambo haya yataendaje, anapiga tu pombe, yani ni anapiga mitungi kwenda mbele. Na isitoshe bwana Maki kama unavyoweza kufahamu anaishi mwenyewe katika nyumba hii yote na hana mtu yoyote yule wa kuweza kuongea naye. Na bibie basi akawa amefika baada ya kuwa ametumia muda mrefu sana kwa ajili ya safari ya kutoka huko alikokuwa na kuweza kufika kwa bwana Maki. Alifika na Maki akamwambia karibu tu, karibu, unaweza ukakaa hapo tuweze kupata kinywaji. Bibie bwana alibidi achukue siti na kuweza kukaa. Sasa bibi Priska baada ya kuwa tu amekaa alimuuliza, haya, niambie haraka haraka kitu gani ambacho kimekufanya uniite hapa nyumbani kwako. Bwana Maki alimtazama Priska katika hali ya hisia sana na akaanza kueleza mambo jinsi gani yameweza kutokea. Akamwambia ni siku chache tu ambazo zimepita mimi niliweza kuondokewa na rafiki yangu ambaye tulipata naye ajali, lakini chanzo ilikuwa ni mwanamke ambaye nilikuwa nahitaji kuweza kufunga naye ndoa na tulikuwa katika process za mwisho kabisa za kuweza kuingia katika mahusiano ya kuwa mume na mke, na aliweza tu kukanseli masuala ya harusi. Tena alinipigia simu tu na ghafla aliniambia kwamba hahitaji tena kufunga ndoa na mimi, lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu ya hasira ambazo nilizokuwa nazo kwa ajili yake na isitoshe pia nilikuwa nampenda sana, ilibidi nichukue gari na kuweza kumfuata. Sasa katika safari hiyo ya kwenda kumfuata nilijikuta nikipata ajali ambayo ilipelekea rafiki yangu kuweza kupoteza maisha. Bwana bibi Priska bwana ilibidi tu aishiwe pozi na alishusha pumzi kwa hii story ambayo alisikia kutoka kwa mkali. Bwana Maki alimwambia tafadhali naomba tu nisamehe kwa sababu nilijitamkia kwamba moyoni mwangu sitakuja kumwamini mwanamke yeyote yule katika maisha yangu. Hivyo Maki bwana alishika mikono ya bibie katika hali ya hisia sana na kumwomba kwamba tafadhali naomba unisamehe na unipe nafasi nyingine kama inawezekana, basi niweze tena kufanya maisha na wewe, kwa sababu wewe ndiye mwanamke ambaye nimeona una mapenzi ya kweli kuhusu mimi na unanijali sana, tafadhali. Bwana Priska alishia tu kumtazama mkali, na baada basi ya kuweza kusimama sasa bwana, kilichofuatia tu ilibidi waweze kuhagi na mambo mengine kama hayo yaliweza kuendelea. Bana we Maki bwana, kiufupi ni kwamba amefanikiwa tena kuweza kuupata moyo wa bibie, na sijajua sasa kwa upande wa Endu kutakuwa na hali gani, kwa sababu Endu tayari ameshaanza kumvalisha pete, na kilichofuatia ndio kama unavyoweza kuona baadaye bwana waliweza kuingia on bedroom kuendelea na mambo mengine kama hayo unavyoweza kushuhudia. Sijajua kwa upande wa kaka yangu ambaye ni Endu ambaye amemvalisha bibie pete ambaye ni Priska, na pete kama unavyoweza kuiona hii hapo kwenye kidole cha Priska ni kwamba ni pete ya Endu. Sasa bwana, ni siku nyingine hapa tunamuona Angel alikuwa sebleni na Priska alikuwa akitokea bafuni katika hali ya mawazo sana na kuchoka kiufupi, na Angel alimuuliza shida nini, lakini rafiki yangu mbona uko katika msongo sana wa mawazo? Akamwambia nina shida, yani hapa nilipo nina ujauzito. Bwana we, kitu ambacho kilimfanya amuulize unasema una ujauzito? Yani una ujauzito kabisa? Akamwambia ndio, kipimo hicho hapo, hebu angalia. Akabidi ampe kile kipimo kidogo cha kupima mwenyewe nyumbani. Alifurahi sana, akamwambia bwana hongera sana. Yani hongera sana rafiki yangu kwa kuwa na ujauzito. Yani ni jambo ambalo ni jema sana. Sasa hapa itabidi tumwambie Endu kwamba tayari ushabeba ujauzito wake. Bwana we, bibi Akamwambia sio wa Endu ujauzito huu, ni ujauzito wa Maki. Bwana bibi Angel bwana alichoka sana baada ya kusikia Priska anasema kwamba ujauzito huo ni wa Maki. Kama unavyojua siku zote amjuae baba wa mtoto ni mama, na hilo jambo bwana ndilo liliweza kutokea hapa, ni kwamba yeye mwenyewe Priska aligundua kwamba ujauzito huu sio ujauzito wa Endu bali ni ujauzito wa Maki. Baadaye Endu basi akawa amekuja kuweza kupiga stori na mchumba wake, akamwambia baby, vipi, mbona uko katika hali kama hii? Akamwambia hapana, niko sawa tu. Akamwambia uko sawa? Ya, niko sawa. Akamwambia samahani, kuna vitu ambavyo ninatamani nikwambie na sijui kama utaweza kuvipokea katika mfumo gani, lakini yote kwa yote kwanza unisamee. Ni kwamba nina ujauzito. Akamwambia una ujauzito wa mtu gani? Akamwambia na ujauzito wa mtu mwingine na wala sio wewe. Bwana wewe Endu bwana alikasirika, akamtazama akasema hivi unasema? Akamwambia ndio na ujauzito. Endu akasema hapana, hivi unawezaje ukanifanyia jambo kama hili? Unawezaje kabisa ukanifanyia jambo kama hili? Yaani mimi nimekukosea kosa gani mpaka unanitendea unyama kama huu? Unasema una ujauzito wa mtu mwingine. Akamwambia ndio, nina ujauzito wa mtu mwingine. Sasa mimi nikudanganye? Bwana Endu alisimama na kumwambia hapana, siwezi kukubaliana na jambo kama hili. Akamwambia afu mbona mimi sijafanya jambo lolote baya kwako, mimi nakupenda kweli, na hiki kitu gani ambacho mnifanyia sasa? Bwana Endu bwana kichobidi tu sasa ni aondoke kwa hasira. Sasa bwana tunamuona Maki akiwa kazini na anaendelea na kazi zake, na akawa amekuja Priska akamwambia baby, vipi unaendeleaje? Priska bwana hakuweza kujibu sana, alimwambia tu nina ujauzito wako, na baada ya hapo bwana Priska akawa ameondoka katika hali ya makasiriko sana. Maki alibakia anashangaa tu taarifa ambazo zilizokuja kama upepo kwenye masikio yake, akabakia anajiuliza hivi inawezekanaje hili jambo linaweza kutokea haraka haraka hivi? Bwana yeye sasa kilichokuja kutokea ni kwamba baadaye sasa Priska akawa amekaa nyumbani na ametulia tu, hana hili wala lile. Maki bwana alikuja nyumbani hapa katika hali tu ya kushtukiza, na baada ya kuwa amefika Priska bwana alihitaji kuweza kumsikiliza. Maki alimwambia tafadhali, nahitaji kuongea kidogo na wewe, kwa hiyo ninaomba usikivu wako. Akamwambia ninahitaji kuweza kukuambia kitu fulani. Priska bwana ilibidi aweze kuinuka ili kuweza kumsikiliza bwana Maki anasemaje. Maki bwana aliweza kuchomoa pete na kumwambia binti kwamba uko tayari niweze kukuoa, kitu ambacho kilikuwa kinamshangaza sana Priska kwa sababu imekuwa pia ni ghafla baada ya kuwa uchumba umevunjika kati yake yeye na Endu, lakini Maki amekuja kumuomba kama anaweza kumuoa. Akamwambia tafadhali, naomba unikubalie nikuoe ili uwe mke na uwe mama wa watoto wangu. Bwana wewe, Priska alikuwa katika hali ya furaha sana huku na machozi akiwa anamlengalenga. Maki bwana aliona asipoteze muda, isitoshe huyu ni kuku wake tayari na bandani kashaweza kuingia. Alichofanya tu ni kwamba ni kumvalisha pete ya uchumba, wawe wachumba rasmi na ndoa baada hapo ifuatie bwana. Kama mambo unavyoweza kuona ni mchaka mchaka, yani hakuna kuchelewa wala nini. Watu washachukua jiko tayari, akampiga kisi kwenye mkono katika mfumo fulani hivi wa hisia sana. So unapigwa kisu umeshangaa shangaa yani, yani hata kufumba macho ufumbi inakuwa sio kweli au vipi? Baada ya hapo basi wakaweza kukumbatiana na maisha mengine yakaweza kuendelea. Sasa leo bwana tunamuona Endu akiwa yuko site, anaweza kuwaelekeza mafundi pamoja na mainjinia kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike, na akawa ameitwa na mdada ambaye alikuwa yuko pembeni. Kumbe bwana mwanamke huyu ambaye alikuwa amemuita alikuwa ni Priska. Priska alimuita akamwambia, aha, nimekuja kwa ajili ya kuomba msamaha kwako kwa yote ambayo yameweza kutokea. Isitoshe ni siku nyingi sana zimeweza kupita. Lakini bwana huyu ambaye alikuwa ni Endu alimwambia mimi nishakusamehe, na isitoshe hapa nilikuwa niko namalizia ujenzi ambayo ilikuwa ni nyumba ambayo hii unaiona ni kwa ajili ya kuweza kuishi na mke ambaye nilikuwa natarajia kumoa ambaye ulikuwa ni wewe, lakini yote kwa yote tu nimekubali kwamba mimi ni fungu la kukosa. Bwana we, Priska aliweza kumletea pete ambayo alikuwa amemvisha huyu bibie, na bwana Maki alimwambia okay, uwe na bahati njema, ngoja mimi niendelee na maisha mengine huko upande mwingine. Bwana we, ndivyo hali jinsi ilivyoweza kuishia hivyo. Bwana we, mimi niseme tu Priska kwa kweli ana pepo yake huko mbinguni na msubiri, kwa sababu wadada wengine huku ni kwamba ni anakuacha afu akwambia amekuacha kwa nini na unaachika kweli kweli. Sasa upande wa pili huku tunamuona Priska alikuwa akitoka katika ngazi hizo na alikuwa anakuja kwa mpenzi wake ambaye ni Maki, na baada ya hapo makisi motomoto yalibidi yaweze kuchukua nafasi yake kama unavyoweza kushuhudia hapo. Sasa baada ya hapo bwana alimwambia nakuhitaji chumbani, kuna jambo fulani nataka uende ukanisaidie kuweza kulifanya. Bwana Maki alimuuliza jambo gani tena hilo? Akamwambia wewe inuka tu baby, twende chumbani, kuna jambo langu naomba uende ukanisaidie kuweza kuliweka vizuri. Baada ya hapo alimkokota na safari ikawa ni ya kuelekea chumbani aende kumsaidia jambo lake hilo. Sasa mimi sijajua ni jambo gani bwana. Story yetu inaweza kuishia hapa. Karibu tena kwa ajili ya maendelezo mengine ambayo iko mezani. Pia kumbuka kusubscribe kwa wewe ambaye bado hujaweza kusubscribe pamoja na kucomment. Asante sana, karibu tena.